الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كالتوفيق ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, baada ya silsila sala yetu kwa jamaa, alhamdulillah, chile tena ziara ya kukumbushana ayu alahbabu fillah, ichiwa msikiti huyu kwa tawfiki ya Mujitu leo wafikilile ni ziara ya tatu chile kabla Isa na safari hii chile, alhamdulillah, na leo Mujitu kabile tena tawfiki kudirkamana nani chinamnomba Mujitu Subhanahu wa Ta'ala chidirkamanishizo hapa katika nyumba insha Allah taala chidirkamanisha katika jannatul firdausi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, umri wa maadamu wa unakinenda kahimahima wetakuwa jisi mara moja itakuwa na mazina umri uvushire yuzi midaminiro hadire takuwako muda wiki ine kati wiki ine ni wakati mure haijiba isa nakuona ba ya wiki yane ni muakhiri basi tena nakingira wiki yane bana. Lakini alhamdulillah mujitu shikasilize kuona nduza zitu fanya da'wa kuziarata misikiti pande zote za mini. Alhamdulillah mujitu inshallah nashtakabala na nashpa tawfiki kwa sikira kineza kazi ya mujitu subhanahu wa ta'ala, kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye chiresere hapa duniani kufanya taa na uje mwenye takufanya taa zawadi za janna na jisio mujitu subhanahu wa ta'ala chirebele fanya maasiya na mutu fanya maasiya mujitu subhanahu wa ta'ala mekelele adhabu. Na taa ziko namna nyingi ziko, hata kufanya kazi ni taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala, kuja halali kulala ni taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala, walibadanika alayka haqqun, malungano haki nawe kwa wiki ya kupumzisha, kwa wiki kadira kufanyiza ibada, kwa wiki kadira kenda kumera riziki za halali, mpaka kulala na mkeo ka halali ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam waambie masahaba kwa mtu kulala na mkewe hupata thawabu. Mwambie ya Rasulullah, itakuwaje mtu raha hizo zote nakhpato na nako nakhpata thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie, nakuona hii chenda shifanyaka haramu takhpata ikabu ya mujitu. Naam, basi mwambie tiwaye na kufanyizika halali, mkewe halali, hiyo nayo ni ibada nakhpata thawabu kwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo ahbabu fillah, isa mujitu subhanahu wa ta'ala katika sunna zake mitume na watu wema na watu mtie mujitu ni kuwao kurora chisulamendera mukewe kumendera kahalali pata thawabu kulawa dhurriya saliha wanamtie mujitu mashekhi watu wema wana kinezo dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tafakharila siku ya kiyama. Tanakahu takatharu fa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye rozanyani zalani wingi siku ya kiyama tafakharila. Lakini hal Mtume sallallahu alaihi wasallam tafakharila maana chazazila haramu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mfakharili. Kwa hiyo mtu zani Mtume sallallahu alaihi wasallam mfakharili kwa hiyo fanyize umatie kuru katika za haramu. Isalero insha Allah tutakuozea kadhia muhimu na ni maradhi yakomele kila mahala na ni khatari, khatari ya zina, khatari ya zina. Shtakulangalo Qur'anini wadani chimaliza nini husababisha watu kufanya zina, chimaliza mtu takurudai kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, chimaliza stakfanyai teri gani stakufanya kuondoa shida kama hizi, numake madhara gani zina huleto kako we kama maadamu ndinafanyo na kwa watu wengine, ina madhara kwa watu mujtama, ina madhara kwa fardi mtu yenyewe, yana madhara kuletero. Tutakuangalia zote insha Allah taala kwa tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Zina ni moi Katika dhambi kurukuru min alkabair, katika dhambi kurukuru za huwa mtu shfanya na kupata ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio watakhabira kwa ghadhabu kilila na uje nayo ijeza adhabu Mujitu subhanahu wa ta'ala takufanyizo hapa maisha yo dhiki. Mujitu subhanahu wa ta'ala adiye faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Muntu takurasho mtume nazaye na mbarsho nazaye na faramo Qur'ani fala yadhillu wala yashqa, hapa hapotei duniani wala hawi shaqi na kandongoloni. Lakini waman a'rada an dhikri, muntu takitokomezo Qur'ani taktokomezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bashizo takulato ya halali taketo fanya haramu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hapa duniani maisha ya dhiki mwenyewe tamjua. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama tafufuliwa hali ni mashe. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, moja kwa sababu gani mbona fufilami mashe nami walikochuona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, walikotumila mtume tumila Qur'ani na khabira hii ni halali hii ni haramu, fanasitaha tokomeze rashida shetani. Wakadhalika alyawma tunsa, nawe kama itakaimoi siku ya kiyama nawe takutokomezoa. Sababu hiyo zina ni moi usababisho mtu kupata ghadhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi kushikila shetani chimaliza na ukuba ya zina takuona ka uje mtu lowero Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire kamuke lowero ama mtu lowero ni kubigoa mpaka kufa na kuonyesha kwa ni nzito, na sitakuona sababu hiyo ni kwa sababu gani? Sio kwa watu ifanyilizo. Hii ni shar'a, ni hukumu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, imo katika Qur'ani na sakibaina Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu gani yaye hadilojisio kwa ni iqabu shadidi. Oyo mtu isayefanya zintu zingine ni toba kuleta malize, lakini jiwawe kilila kama iya we ni lazima toba yo kubigoa mpaka kumalizika. Hiyo ndio ile Mujitu. So kwa mimi nakaenda na kuleta toba na kuije na kiwa hapa tuna mtu atomura hiyo siku ya kiyama fakatili mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni hatari, ni hatari kasa. Hiyo ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fanyize adhabu shadidi, na sitakulangala sababu gani Mwenyezi kufanya adhabu shadidi ka ya hii mpaka huyo mtu nafanyo kwa yeye lotalau nkali ya zina. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yemenewe ndiye chunzilo na katika kuremba zina takuhata katika Qur'ani, wala tazni, sifanyeni zina hadi wala taqrabu zina, kurubie hata karibuye na isma chintu chitakukurubisha na zina sifanye, wala taqrabu, sikome hata karibuye nini ni chintu ziwofu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire innahu kasababu kana fahishatan, ni maovu ni wasakha, wasaa sabila, na ni ndira mbofu, ni ndira ya shetani. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala rangala resere izi watu hufanywa zintu izi zitatu hadire watakhtilo adhabu na adhabu watakfanyilizwa shadidi, wengine watakuwala ndani ya adhabu. Wakana Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, awaje hawamshiriki Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na mingine, maana huyo tamshirika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sitampata adhabu. Imara vile wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawauli madamu ya Mujitu fanyizo haramu kubloa madamu illa bilhaq. Na kamilo isareshkasa habari kuwawe kaside mtu enzere vunzile Kaaba ama Kaaba na kuvundoa sitakukila moyo itakuija takuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye la hadmul Kaaba ahwanu ila Allah, kuburkushwa Kaaba dire kamujitu ni sahali kolko khtawanyoa mazi ya mtu muumini. Najisayo leo rahisi leo huyo nampiga huyu, huyo nampiga huyu, La ya'lamu alqatilu lima qatala wala almaqtulu lima qutila falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Akhir zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye oyo ublela hakisi ublela kasani na oyo ublelo hakisi ublele kasani, falqatilu walmaqtulu fi an-nar, wote kenda moloni wana kendo na ni alama ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye zifo tupo hayo huyu na mubla huyu na malika huyu na nakhtamanya namazi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kadire Kaaba zimai kuburbuka na mtu kutamanya mazi ya mtu Islamu hadire kamujitu ni mazi ya mtu Islamu ndio na thamani zaidi. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu hao watatu hadire walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hamshiriki Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kishirka alayhi madhambi na kudhukura Mwenyezi, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, madamu nafsi ya mujitu fanyizwa haramu kubloa illa bilhaq, ka haqi nafsi kubloa. Haki niyo man kafara ba'da imani, mtu kufurile irtadie lazeka katika dini na kunushura ufasadi katika ije murtad, oyo kubloa ni mtu lazile katika dini chimaliza na kuona kenda kufisida watu na kupeleka hapa na kupoteza watu na kuiga na kufurisha watu sote kwa yeye maradhara ndiye na kumera kiyapeleka mahali zingine, oyo ni karka awaje, sio mwenyewe kufanya haramu kwa na kuija oyo hublo. Wa pili, au zana ba'da zawajin, mtu tafanyo zina baada yaye kwa yerowere, ama nayo mubli ama nayo muke ama walikorowere, hata kama ila sire oyo kubloa na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hukumu hiyo. Watatu, au qatala nafsan udwana, mublele mtu tu kadhulmu mublele naye oyo kubloa kwa sharia ya Islam. Nasikiwa taskuturuka hizi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ahkamul hakimin ashigowi zote takispisa jisa ya illa wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tamkatabilo takendo kuleta tauba chimaliza mujitu taktabalo tauba ye oyo tapata salama. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adire awa watatu hawaje hamshiriki mujitu wala hawaubli nafsi illa bilhaqqi wala yaznun, adire wala hawafanyi zina isawa shifanyawa. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala de waman yaf'al dhalika, yakana shirki ya pili qatlu nafsi kadhulmu, ya tatu zina. Waman yaf'al dhalika, muntu tafanyo yalqa athama, takudirkamana na madhambi makuru makuru, takudirkamana takuwaye peke fanyize madhambi makuru makuru, hadire yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, adhabu ya watu na kilo adhi sio huyu hupanzilizo wa mulo zaidi unamtakatize. Yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhludu fihi muhana, na watakuisha wengine watakuwara ndani ya mulo hali wao darawila madhalili katika mulo. Na kuna ngala dhambi sazo kuru ni adhabu, ni ghadhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ni kubloa na kuonyesha kuwayo ni jarima kuru, ni moi katika madhambi makuru makuru. Lakini leo watu wadarawile ni shkadaratu, tamingela huyu tamkodisha tamfanya takunini takenda kistereha tafanya takuona raha muda dakika 10, lakini nakabiloa we dunia itakumaliza, tafna dunia itakumaliza, lakini watabqa almaasi kama hiya wadhunubu kama hiya. Wewe tunaifanya Ramadhani kabla miaka 10 hata ukumbuki kwawe ulazoe yawe shungiro ndalaye kilipisire, lakini thawabu zizeshela mahala na izi nazo weki wawe tukudirka tauba ziweshela mahala, watabqa dhunubu wal maasi kama hiya. Welelo vile tukudirka kwa tauba takuwa tukile mzigo oyo takenda kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, yudhaaf lahu aladhabu, adhabu takabbiloa rashize ziraha za dakika 10 haijaribawe rashize dakika 10 tena sekundi 10 tu chara chokakamulo kama takadira labda kwa mujitu na kumina katike na kupanziza adhabu, na tena muda mujitu takhamilo na kupanza adhabu iwa kwa soma teso. Kwa sababu gani? Kijana hichi kihaba kama mita kupiga ipi Nini maana jipike kama jisiti tu, lakini chikhulla oyo mtu bigalo watu makonde takubiga ikonde, maana nino yote takuweka naye mujitu kwa sababu na kabila hicho chitu uragalo nani nakufanya mbele kiwa ni kijana tunya kutisho mitakutinda kijana shadaratu, lakini kwa sababu mtakhula kumlalie, lakini kila mtu kwa kile kitu nije isa tena uragalo mtu uje nafanya na mujitu mdai kabla adhabu takhutilo shadidi iwa kwa soma matezo haina matezo, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni rahim, hadiye chiwaye oyo mtu dirshile illa man taba takudirkoruhuye enzele miminishile shetani miminile fanyize kila chitu dirshie ruhuye takuonoa mujitu mistirile. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mujitu subhanahu wa ta'ala wasameha madhambi kila moyo illa almujahirun, illa watu wafanyizo waziwazi. Hadire nani ambila almujahirun ya Rasulullah? Hadire ni watu masku wafanyize wasakha zao kila chitu mujitu waistirile waondoshele fijiri wanakenda na kuraliza watapesimu wafanyize waijire wanakutuma wanafanya au ni katika waja mujitu wasamehi ni khatari. Illa man taba takudirko ruhuye takwetwa toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala kama shartie kwaye takuyuta kwaye na kuhadamisirudiri tena kwaye na kizila tamikulia chimala baada hapo waamila salihan naonekana kwaye nafanya mambo masura jawabu sura sura sio kwaye setoba leo lesene la sile hapa iye ze hapa ingine na kilofanya la sema manashike huyo na mwingine manashike huyo na kilofanya wadile Mujitu subhanahu wa ta'ala bila rahma zisazo nyingi illa man taba wa amana tamaminu Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa Mujitu na kumbona kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala aljannatu haqqun wan naru haqqun yiko mulo takuhakatiza takamino takudoruhuye wa amila salihan takfanya amal sura sura fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Mujitu subhanahu wa ta'ala kitaya lizina ayo takubadilila na thawabu na ile sababu ya kila janna, lakini wewe wakakalila kutaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lakini dirka watu kamu wadirkilila moyo mzuzi mzungu nakhfanyo malidi ya dila yeuko yazina ruhu mkushio yeuko ilanguke nafanya na kulili ruhu yekushi hapo mkushio. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama kila moi hufufuliwa jisaifilo oyo tafufuliwa yafanyo zina oyo neno ni khamri tafufuliwa ye ni khamri wingine jisi jati furile tabani vile mara roho jisi waliko moi vile na kutomoloa iburi kama ingijire nani. Subhanallah, chilangale namna gani we hisi mauti baada takhatamu wa ruknillo ni baada dakika 10 wa ni baada miezi wa ni baada maka wa bila takillo ghaflatwe hai basi kama tayari sidirki lo hali mbofu mbofu kwa wale nazo kufufulo jisio siku ya kiyama takudirka mana na Mujitu subhanahu wa ta'ala malaika wanakaandika Mujitu na shuhudila hata tuna habari usuloa kwa maadamu nakuruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam khatari ya mtu huzino hadiri imani kulo imani mudawe na kendo na kingiro na kufanya zina hadire ni hisango mtu fungulo mudawe na fungulo nguozo yale na kufungua imani yo lakini hata mlangoni akuingia bila imani tuawe fie sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mudaye na kufanya zina wakati oyo sio kwa yeye mtu mamino mujitu anajua mujitu imanie ukulo shimala. Hiyo ahbabu fillah wanazuoni wa zina hulawangana lamna mbili, iko zina hakiki na zina majazi. Zina hakiki ni nio ni muke na mumli kudirkamana kandira ya haramu haimo nikaha katikao, hiyo ni zina hakiki. Endele dirkamani naye kandira ya haramu haikugana neema ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mere watu watakinga msikitini kabla dakika 10 ni haramu, ni adhabu, ni kila kitu. Ndo naye msikitini mzere merele kila kitu dakika 10 ka aya za Mujitu takhboa muke amana endana naye dakhal nako Khabira na kama rasula nyingine wanakutosha kabira kama rasula kabira kama rasula kabira mpaka kwa mezawane ni taruka kaadhabu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kenda taruka katika haraka na adhabu jahannam kenda fanya mijawabu, lakini shakurangala nini sababu zo watu kufanya zina. Sikizangala inshallah taala na zuri sababu muhimu mara zingine usulua tahadharoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam moi katika masahaba ile muujize Mtume sallallahu alaihi wasallam an a'zami dhunub ya Rasulullah, naambia niambi ni dhambi mikuru mikuru, ni dhambi menyewe istahiqu katika jahannamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile an taj'ala lillahi niddan, wawe namfanyia mujitu mshirika na kenda mshirikisha mujitu. Alhamdulillah ayuha alahbabu fillah, chimshukureni mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo wako watu wanakuabudia iwa, wako moyo wanakuabudia ng'ombe, wako moyo wanakuabudia misalamu, wewe namsujudia moja subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi iyyaka na'budu, peke moja tunakuabudu, wa iyyaka nasta'inu, kako tunasuziko gargari kisula chitu nafakata kako. Leo watu kisula chitu nafakata msalamu, leo watu kisula nakenda kurangala iwa, leo watu kisula nafakata kasahira, mtu sahira kenda kwa aina mpe ni khatari, ni shirki, ni adhabu, hakhatiri hana qudra. الضار والنافع هو الله، من يختمرا ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isabu muzizo niampi madhambi makuru Mtume sallallahu alaihi wasallam sabatili mambile an taj'ala lillahi niddan, fanya mshirka na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala, kuabudia salamu na Mwenyezi uko wadile wa huwa khalaqa hali ya Mwenyezi khuzile we kuondoka baada ya khupa afia kuondoka khupele akhiri khambira abudirani na kana kuabudia iwa na kana kuabudia ng'ombe, lakini ni tawfiki ka Mwenyezi subhanahu wa ta'ala we khupele imani. Walladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun. Nani munziri Allah yemenyewe subhanahu wa ta'ala, la yusalu amma yaf'al kaku khadra muzalika ahsan faminkum mu'minun wa musira mu'min kwa jannani wa minkum kafirun. Yemenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na waina sulo humpa hidayah ulawa katika kufri hingira katika imani, watakuzaloa zazila katika kufri, takuisha katika kufri na meleki sula hidayah mke moi muda miaka 85 hizo walikoyeki hapa waliko hospitalini ni mke kisaida watu wazee kuwalisha kuwasafisha kuwafanya kufanya khairati ikiwa saida, lakini waliko ni mushrika, ni mtu kafiri. Lakini inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, mtu fanya zema mjitu aziwali isana kinenda tiza wazungu tushote zaidi hadire mtu ni lilo si baada maana kumlatila vijana ni uquqi alwalidain, ni kafiri maana mtokomeze ampitile harudi. Isapete jirani ni mtu Islamu, oyo jirani chia chinangala chimambira kama wewe nafsula chitu mape khusaide khufanyirize kila kitu mambire barabara enda mdawe kila sukuni na amenulila enda fanyize kitu fulani ndo peleka mahala fulani bisi akhiri oko izo za wazungu wazere chirangala hulipoa mtu social services serikali itakulipa kwa wale kalata mnangala mzere msaida isa mzere huyu chimumza oyo Muislamu mambile wento na kulipoa sore mambile ena kulipoa basi nitakufanya nafanya kazi zaidi ndio unaipendi hivi. Mara nyingine ambaye taranguizi ya mume mzee mtu mzima enda pekee fulila ndeterazo tayari mnetera aya peleka nineza mimi abu moyo mzima muruku muruku peleka upeleka uruda akhiri na mambia we kulipoa kama na nani kulipo mambile mi hulipoa nyingi zida watu wote na hulipo ni Allah, ni Mujibu subhanahu wa ta'ala. Yai nani huyo Allah? Uko hapa wa abuko muimbali wa nitiza Waarabu wa paka wazungu kopi Allah huyo chanza kupata fursa ya da'wa chimambia die mujitu chuziro die shpelo mato die shpelo ite die kila kitu alifanya da'wa sura.
Chimaliza mambie mimi na sulati wa Allah mfarama mtu kufanya zitu zisura kurahma masakini kurahma madhaifu na kila kitu, mimi na sulati ingira dini ya Allah. Mambie ni sahari tu nikienda nawe msikitini kuwawe nasilimishoa salatu al-asr peleshele msikitini silimishiza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada kupiga shahada chimaliza peleshele nyumbani kake anzize kumwambia basi tena usulu khsaloa kataratibu taratibu tamakhubarsha la kuja chimpigia simu ndo peleka hospitalini hakumona kwa roho ya taabani shtara kifaka cha hospitali hata la tuochi vile na mudaina kufuhu bilisha shahada ashhadu an la ilaha illa Allah hada wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maadamu minio hadithi man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam kilma ya akhir ni la ilaha illa Allah takia jannani tahsala tafunga tumasadaka kila lakini angalia rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, akhir lahza ya maisha mpe hadia la ilaha illa Allah. Isajimaliza wasulile mkaya kenda mzika katika makabri ya Islamu oyo maana ya dini al-Qadir mwambie usimire kama ni nasula ni khabuya haini latile hani euro 5000 kama dola 5000 usio wachenda huyo maskini fakata msikitini chipiga kele icho arudishoa kila mtu tomere na mio mama maskini la pili simshiza efile china sula mzika katika Uislamu, lakini maana ni ize ila ije kama nayo 5000 kulangana nani tayari mala suratile wachi arudisha kwa 5000 ditaleni teka usheza Kiislamu vese sabila Kiislamu vesheza kafani Kiislamu watu wasimamie kumnombea Mujitu Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna Allahumma in kanat muhsinatan fazidha fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz anha. Qala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zote onreshere salimila na watu apu kama mtanga tukila zishila katika makabri ya Islamu ni rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqnatu min rahmatillah. Kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mtu miaka au yote Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni qadiri wa yeye msameha na wefanya madhambi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kusameha. Isa huyu sahaba mudaimu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani mwenye madhambi gani makubwa mwambie ni mshirika Mujitu yakadra hadiye hali ya khunzir. Qultu sahaba huyu hadiye ni mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam inna dhalika la'azim, kwa Mujitu khunzile kufanyiza kila kitu na kuna mshirika la'azim ni dhambi kuu za lako. Nyingine tumwambia qultu thumma ayu ya Rasulullah, baada ya shirki ni dhambi gani kuu? Kimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie thumma an taqtula waladaka takhafu an yat'ama ma'aka, kumubla manao nakhtia kwawe khadiri kulisha kwa watu. Subhanallah, maana nyingine ni bali na mtomora bi awa basi kupatia taka awa basi khadira kulisha ila sulo skola ila sulo nguo ila sulo. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala mwambie hadiri wa'mur ahlaka bis-salati was-sabr la na'muruka la rizqan la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, bele tunakupawe riziki. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndio tachinakuza kwa wewe kuije wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'im inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Kadire kisa shtomele wana 120 uko moi na Kenya na wote anakuja ni mtu mmoja tu, mtu mmoja tu mujito kwa ruzukaya watakutoirowe kuja wana sita weko kesho kifa na wanakenda mbona wote hawafi nao watakuisha mpaka kwa watu wazima. Mbona shida hospitali na kutoa kuja skubo muda miezi sita wanao jirani nacho ruzuko. Inna Allah huwa razzaqu dhu quwwati matin. Adire moi katika madhambi makuru ni otata kuondoko kumubla maanawe hali ya natilo riziki tamishani. Chimaliza yingine qala thumma qultu thumma ay adire Mtume sallallahu alaihi wasallam chimala dhambi gani kuru hadire qala thumma an tazniya bihalilati jarika, kenda kufanya zina na mke wa jirani.
Subhanallah, na wako watu wa mjini Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mubli maskini safirile ako muke niye peke kuronzele hendra nawe ndawe kendo sukuni nami habumo fajiriza kila chitu mbele kila chitu haba haba adile mbele hanza kasalamu yo shetani mbele hakupeleki mabila muke sala zina salamu alaykum khabari khairizo amani malize ha fasalamun wa bitisamun siku nyingine atakazamtekesha ha wa maw'idun naambia ya akhi na nafasi maana maka kwa watu sipeso kuda nayo kitu muhimu sipendi watu kichuana fasalamu mbele takhaza salamu tu chimaliza wa bitisamu tahteka naye metelele sizia kuletelele kila kitu adie wa maw'idun kimaliza mtakudirkamana. Baada ya kudirkamana hapo ndizo hizo zingine zote sakurasho na kuona haraka ya yo uleto Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire katika vidhambi mikuru mikuru ni kuwawe kuondoka kuzinana mke wa jirani. Hayo ni madhambi makuru makuru. Atiadire zina ziko namna mbili, ni hakiki na majazi. Hakiki ni kenda kulala naye mke na mke kulala fanya zina. Majazi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithie na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba ala ibn adama hadduhu min az-zina, mujitu mandikilile mifungu ya lawanganyizo ya zina. Hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam adraka dhalika la mahalata, kila mafakatiri takriban. Hadiye fazina al-ainu an-nadharu, hadiye Mtume sallallahu alaihi wasallam zina za mato ni kurangala ka haramu. Wa zina lisanu, na limi hufanya zina na kulala na mke mimi hufanya zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam zina za limi ni an-nutqu, wawe nakenda kutamuka nakuja huyu na mazee nakenda namima ghiba wanafaki nini kila kitu mazile limi adire fanyize zina adire. Wanafsu tamanna wa tashtahi, nafsi ya madamu tamanna huije hizo zina adire. Walfarju yusaddiqu dhalika wa yukadhibu, hiyo farji hiyo ndio itakidhibo ambayo itakuija itakhiro maadamu kwa ifanya ambayo ije akhir maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiyo hiyo mato zinai ni kulangala kitu ka haramu diboy katika neema za Mungu subhanahu wa ta'ala wako watu maisha yao na wakuona leo Mungu subhanahu wa ta'ala kupele kenda kuangalia mifilmu miovu, kuangalia vitabu miovu, hayo ndio matoyo ya zinile. Na la tusalunna yawmaidhin 'anil na'im, wenzi wanakuangalia Qur'ani, wenzi wanafanya zitu za khairati, we matoyo ya kera na maasi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya pili adire zina al-udhun, zina za ishkiro ni kenda kasi haramu, ni muzika ya haramu na kenda kasamutu kwaye da tafuna mtu na mazi na kuoga na mkoza na mhamata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye oyo penye kumhamata oyo nakoza hupata na oyo penye ishkiro na inapata. Unapata dhambi kamili, unapata dhambi ka ishkiro. Kimaliza hadire wal lisan, nayo lisan limi kawanafaki na mikono miwili zina hadire ni kwayo kupiga watu, kwayo na mdaramuke ka haramu, kwayo nafanya zitu za haramu kupitia mkono kuolela ufanyize zina. Miru hadire nayo ufanya zina kwayo na kinenda kenda mahala kazina kenda kwayo na kenda kubora, nayo miru yafanyize zina na kalbi ufanya zina hadire ni kwayo na wewe unatamani nafikira nani uko nani uko ukuje mkuje akhi la sila nini ni gorou la tanilioyo jirani huyu mkewe mubliwe safirile la kupiga piga palani yana kupiga na kupiga palani na fanyo jisaye kenda mita kenda fanya pende kalbi hiyo nayo waifanyize zina. Isa katika zina watu wanafanyo huyu fanyize na huyu fanyize, lakini dhambi zao sio sawa sawa. Mfano fanyizo ni mtu rowero oyo hupigoa mpaka kufa. Fanyizo ni mjana oyo hupigoa jetalizo hupigoa. Fanyizo katika zina na kuhada ni mtu zana bidhati zauji faqad irtakaba haraman kabiran, mtu ezere zina ya manashi tu kulolo Ama ni mwanamke tu alikolasila, sio sawa sawa na mtu na kendo na kuzino na mke wa mtu. Mudawe na kuzino na mke wa mtu ni madhambi ni makuru makuru zaidi kuliko uje na kendo fanya na zina na waadhi. Yingine hadire ni zina kenda fanya na maharamu wako, manasheo yayo kenda fanya nao wako watu wa mjibu Yesu Subhanahu wa Ta'ala. Moi kaka wazungu muda miaka 18 manasheo tozela Norway tushiro karibu ndagala miaka 18 manake otozela na iwakwae fini mama ukaranta gushize nyumba hiyo uze nyumba yingine enzere tunzile tini tunzile washirintana mtile akumfunzile chimigiza kuja kakuna kiko kwaye kwako chilala naye mzalishize wana wanane ni manashke wake huwa sawa sawa wechana na mke mwingine manashke sio sawa sawa zile hizo mingine Amerika yuzi karibu na khambila mijili ya siku ya miliki mara yanamdhiisha manake yanamtia vurugu mara yanampiga mimbuja mimenewe ninowero spendi pamoja mtia vurugu isa alhamdulillah na mimba barabara kila kitu hadi tamami ridishire subhanallah. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hum kal an'ami bal hum adall, ni kama hayawani khair hayawani yana chadia ngamira akhiri kwa ile kulala na maana hata mbuzi wa ng'ombe akhiri kwa yeye na kulala na maana, lakini takuona wanafanya zitu za ajabu. Isitadie katika fanya hizo zina mtu wawe na kufanya naye ishikame na madhambi fanyize na mkajirani madhambi ni makuru, fanyize na maharamu maana ije madhambi ni makuru. Wa in kana zani mutazawijan jiwaye oyo mtu fanyizo zina mazina na mkewe nyumbani manashika watu na minga kalete kila kitu labisize chi akhi mino fete akhi mtaabani na tachilale tuchilale kumbe yena moi habani kwa taratibu mendro iendelea fanya fanya jawabuze chi nyumbani maskini ofete chilale chilale akhi taabani nawe kila mara kila mara ni moyo aliko adila wanayo mke wanayo na mtamana usulowa mkeo chimtamana chizakhiriza ni madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile mke mubli tamvilo mkewe kulala naye takizo hadire takhpata laana mpaka fijiri isa usulowa kuwaye mkewe chimturuba kuwaye khira na mubli naye kisio chukuturuba kuwawe na khira kulala na mkeo amona mubliwo isa adire wa in kana zani mutazawijan au shaykhan kabiran, ama ni mtu mzima, mtu mzima miaka 80 kasize hapana hapo nzele fanyize zina ni sawa sawa na mjana nikubali kubali kwapo kwa ni harama ni kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire khairun nasi, bora ya watu man tala umruhu, umri wale mkulu wa hasuna amalu, na kwa kakhira yasema wa sharru nasi, mtu mwovu ni man tala umruhu wa saa amalu, amali inakuwa mbovu. Isa ndio kisa ile mke kufila fanyirize na mke naye ikiwa nafsula mkewe lazima nafanyirize. Moyo aliko enzele namwambia mkewe mwenzake namwambia mi akhi mkewe kila kimsula ba hungatishaka hapa hundred easy 100 easy isa hadire kila mara akhiri hadire ya hiyo nakundiba ya akhi namwambia menzia isa hadire mwambie namwambia mkewe khusula mi wal ibadu ma kadite mwambie wewe fanya ibada sio isa azuti kwa sula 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 la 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 isa umezaa mwambie Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ufanyirize ndira ya halali kiwaye khirize na khiza karukowe kenda kakazina enda mahala fulani rolele tapata mtu kila muda wetu tahaja takupa isa naye mtu mzima hakumoi mpete manashi kihaba mpete manashi kihaba hapa alikochilizo isa wako manashi ndiye na harara pita ndiye na sura rudile na mtamana rudile akhiri yalla lazile dari safirile menzie chipigira haya mbele hospitali wallahi mambile barabara wal ibadu bakadiktaina hadi wa manamke wafanyizeni ibada baadhi ya fanyizo mimi napita na kusula rudile na kusula Huko milaye nafanya ibada na hapa unaye mila kwa ndiye mke huyo kana kunaza ba ajise kwayo ni kama ibada bakalite ndio no oyo kwaye fanyize kwa ibada, lakini ni haki ya mubli kamukewe mudai na msulo ama mubli na mukewe na kusulo wawe chiza kumiza chiza takupata katika madhambi wawe na miza yingine mudawe na kufanyo zina mahala yawe na kufanyo nayo pia ni ije chiwawe enzere fanyize katika miezi ya Muharram ayo ashhur al-hurum hiyo Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab, miezi aya ya ambapo fanyize katika Ramadhani ni sawa sawa kama fanyize moto wa sita au saba, sio sawa sawa. Hadile nako au baladin harami fanyize hapa mimi na mfanyizo Madina kama mtume ni sawa, sio sawa sawa. Fanyizo Maka sio sawa sawa. Hizo zina madhambi uzitoe mahala yawe fanyizo na mtu wawe fanyizo, ufanyize na ufanyize, lakini fanyize Madina jirani na kabri ya Mtume, na huyo naye fanyize mahala baidi ya makafiri, huwa sio sawa sawa. Kimaliza yingine hiyo ahbabu fillah ni moi melelele mtu dukani baada ya kasa kwa mtu shifanya chimdhulma mtu suluwa kawe na kupata toba enda mnomberadhi pesa melelele moi dukani mwambie akhi na kulomba belela radhi hai nifanyizeni be vuka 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 hai kuelele radhi mwambie vuka vuka duka mashuhuri watu enda enda yako fanyizo kuelele radhi isa jimilla tena siku ya pili mwambie akhi na kulomba mbele radhi nifanyizeni wewe mwambie akhi mzini na mkeo yai barabara mwambie kaanza kuenda radhi ila we kesho kuya chia kesho baada yaye kuya chiweka shtoka jisa sura chiweko chimaliza walesene watu waleseo mwambie mkaseni huyo na hadari mwambie nasulani hapa kaka mwambie mnasulawe kusameha fanyizeni mefanyize zina fanyizo na nani na mkeo chimpiga mpaka chimtosha chimtu. Mara nyingine hiyo toba na kama sio sharti kwawe na kendra kumendera oyo muntu tiwayo madharai ni makuru. Leta toba kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uda kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bas fanye tena sirudie jambo kama hizo ya na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukhadira wa sameha madhambi yote. Hukumu ya sharia ya Islam muntu nakufanya zina chihadire chiwaye lazimishiza ni muntu lazimishiza kwa nguvu rana mbujo fanya kitu fulani chiwaye nzee naye oya bigoi wala daroi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi rufi'a an ummati al-khata'u wal-nisyan wa mastukrihu alayhi. Ufanyize zina hadaroi, lakini kasani lazimishiza. Kuna wasana vile rufi'a an ummati wa samihina ummati an-nisyan, mtu walo al-khata chiwaye fanyize jawabu kama kosa amo libebe ama lazimishiza isa kwa mtu kasharia lazimishiza oyo usamehowa. Wa pili niyo hukumu ya mtu fanyizo zina naye nayo mke ama manzine wanayomuke bila sio oyo kasharia ya Islamu ukuba yake ni kuwaye mlo. Shimaliza mingine ni Mujibu Subhanahu wa Ta'ala tena si hiyo aya hadi azaniyatu muke fanyizo zina wazani ama mubli fanyizo zina fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda mi'ata jalda mi'ata jalda hadire kila moi chiwai awa kawakulora mubli kakulora manamke kakuloloa hubigoa 100. Hadire tena Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah wala na harisa tashindana kaksani ni min al-kaba'ir. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadire tahadharani isa kamuje muntu takhfanyo zina hukmu zawaju zani min almar'ati allati zana biha ni hukmu gani? Wekuondoka Kumnora muke wawe ziniro naye ka sharia Islamu iko lamna mbili, zinire naye lawangene weti wawe nasula kumnora wanazuoni wahadire wete kabilo walete toba chimaliza khadira nora. Ya pili wala hukhadiri kulazimishoa kuwawe na kidra weti mlele naye zina kazize ila mnore. Ya pili enzele zinire naye tete mimba keto. Hapa ndio haraka kuu na adhabu kulu ya zina takuwa ndio hapa moi. Kwa sababu gani? Kuwaye chendra enzele pete mimba kankandira ya zina yakanda na kabilowa maana oyo takuzaloa baba oso wawaye wala kadro biloke na wawaye yakanda. Ya pili maana oyo baba chifa hamdaharati ni maana haramu lazima mahala haiko nikaha. Ya tatu wanaziona vile maana oyo hata ubaba kapaka wachisaraka halali chiwazazila manashi hataki mdara mtozouza hata nyumba moya wakadiri kwa aina kwako sharti manashke mushkarata na hijabu uni ajnabi kake yala sawa khatari ni sawa nyumbani yako mbunje na huyo takdirai kwa una mahala moyo kila mara nafinike huye nafanya mdarile hata ghafla jisi hana haki kwa yeye mbunje na tena mdufata ni muda jirani tu huyu yeye na huyu ndio sawa khatari baba vile hamzida haraka. Lakini leo subhanallah, oyo maana takenda takushoa chimaliza takudaharishoa chimaliza kamdarabuje chimaliza watakulala mahala moi jisi watakubasharata zote hizi ni kaka haramu na hatari. Kasa hiyo zina ifanyiza bibu oyo maana huyu fanyizeni maskini na haki zake na kubashirizoa. Lakini tiadile chiwa mutu humtia mujitu iturushie mathali we naye tu oyo manamke khabiri hayewi si mpetendira mimba ya haramu peto ndo mistira minenzele chisherele walwitu lakini wallahi miskiwa so skiwa wechawe tukiwa uwapili naye kakiwa mudawe shunguronguo tukiwa uje naye mudawe na fungura zote hizo ni ghafla ghafla tusulushiro. Isa tena hadile chiwawe na sula mistira ichizafakatoa vilo watu yalla yalla mbele wa manamke na umi walwao wanawe mwanamke mujitu chiwaye wa na sula mistira mimba hiyo mbele na maambile huyo sio manawa huyo handaharati wala takambujeze ijeze ni kwa wao kula manyo. Kimaliza somele kisa manzili kabla Isa ukomoi masiku ya kanda ya eno welomuke oyomuke manzine fanyize zina kwa maana nyingine na mimba iye mambile na kulomba ni stira mujitu na khistira muli fulani khata ile tukile mimba ya haramu ni haki leo leo kukurusha le kunraka na chiwana ni stirile mujitu na khistira ni tamaa ni marabuki fanye msi yalla mimi nishire basi mambile lawe lazima kurashakiza mambie sharti zake ni siku asije na kulawa manzile na mimba miezi mitatu china kulawa china kenda madhurini mahala sakukuru hapa kwa watu shakarata hapo shakarata baada miezi kenda wekoma miezi sita shtakabila mitatu yanawekenda na zaidi chimaliza shakuruda mwili wendangala pia anafanya sio fulani khistira barabara kama sharti aje mami barabara yao itakuhadomi kitu cha tukie enzele naye baada kuruda mmuke zazile chijana kihapa kisiki mambile pa chijana chishtara chishtira katika ijitu tukuloa kashunguza akendra wanusu 10 bakish khadara tena chiweka mbele ya mlango wa msikiti jeshe mbele ya mlango wa msikiti oyo maadili ile kwa chijana mlangoni subhanallah iko napo tena nakuangalia hapa na kama na kufuzi mimi kwa namna gani baadhi yake kuite omadini maskini jana siku misikitini as-salatu khairu minan nawm hapa na jana zikasho chinagola jana watu wachia ila sala mtu mzima naye chia chingira isaidire kamena hoi kongo maana ile misikitini na ile sala to isa tena chia kwa maana ile chimaliza Oyo maana ile watu wa ile msikitini baada yao kuya chimaliza ingire kula moja banani misi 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 oyo mubli huyo jihada hanimi ni mistire ndimisi na maana tampeleka kaka nyumbani ndisisha kosho chimtara chimpeleka nyumbani watu wote masha Allah namuona mubli huyo ndiye maskini maana yatima latila msikitini tozela menewe tomeruhuira mkosha hata leo ndiye na mkosho kumbe ni machisi kumbe ni ije lakini mistirile muke maana oyo istirishire naye istirishire na mujitu mtu mistira hapa duniani muadamu mwenzile akhira Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kumistira insha Allah shakineza itakadino insha Allah. Naam, dunia ya sisi kuisho tanaktiyo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kila khabardari muke majirani takenda kuzina naye muke mamenzio takenda kuzina naye manashka wa watu takenda kuzina naye haikusichitu bana kuangaloa ba huyu ba huyu ba inakusukumikoa tanaktiyo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa tena zizuizi za akhiri kumaliza inshallah niyo madhara kwa ujemutu na kufanya zina kupata madhara gani ye na mujtamaa kupata madhara gani? Nini sababu ya watu kufanya zina na shtakudirkai huzitu? Hizo ndizo spane tatu zisero. Madhara ya kanda ni azina yurithu alfaqr, zina misho ya faqr, mtu meleo fakiri bujita kutilini baraka katika riziki. Azina yakhribu albina wa yuqassiru al-umr wa yurithu al-faqr. Menewe wa fakiri haendi mbele tafanyai fanye sini khasara fanye sini haraka fanye sini haendi mbele mtu na kuzino fanya mizina kila kitu sakangamikira. Ya pili ni adamu qubul wa ijabatu du'a zani, mtu fanya zina udaimio zina dua ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni moi katika dua ze asikasoi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye tuftahu abwabu samai nisfu al-layli maskushkoma muda wakati watu wanapoondoka tahajjudi hadire katika masaa 8 sio hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fayunadi munadi wa hal min da'in fayustajabu lahu, uko mape na kulomba dua na jiboa na mujitu chimaliza hadire hal min sa'ilin fayu'ta, uko muntu na kulombo na sula chitu mape na sula maana na sula kazi na sula hii isa mujitu kwa ina mpaya hadi hal min makrubin fayufarraju anhu uko muntu nayo kurba shida dhiki nazo ujitu kumfarijira shida ze wakati huo ndio mtu basi kiumasu ondoka chiwawe nazo shida nasula ije ondoka ura mikono hapo ndio dua mustajaba. Lakini hadire fala yabqa muslimun yad'u bid'awatin illa istajaba Allahu lahu, illa moi takulongo hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala humjiba moi katika hamjibi illa zaniyatan tas'a bifarjiha, illa ni mtu na kuondoko na kutumikia marungoeka kazi na kapa na kuuza ruhe kapa na kuzina na huyu kapa na huyu na kulomba na kulomba na kulomba hata mato Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala moi katika sababu dua za kujibiwa kura sharaha mbili za dunia dakika 10 na kaenda kupata ghadhabu za Mujitu wala dunia dua usijibiwa. Yingine zina kupeleka kalmubiqat, fanya midhambi mikuu mikuu. Iko kisa moi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yukurile katika Qur'ani suratul Hashr hadi kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Huyu shakhtumara kahima hima kisa wakati ya Urusi Bursisa al-Abid waliko ni mtu wanaochijumba kitujisi chena shfanya ibada milani mpaka chilawa. Isa walikuwa vijana watatu walikuwa na mbuja yao mama yao na baba yao file ndio hunangalo mbuja yao. Isa ilazile kwao na kenda safari watatu wao chilatie nani chilatie nani taku mtu kamino adie ni mtu abidi chimambie huyu akhi manashi mnangale yaye tafuta hajo bas mambie barabara takuchitu takushida ingine kataratibu taratibu nga shetani sasa mtambie na kabilo abidi 1000 na mtu alimu moi shetani ki alimu moi mtu na maabudu mujitu bila ilmu isa abidi Ibada nafanya ilmu tanayo isa tena ile nasula kumuza habari be shetani ambiai mtiti khalbini lake tu manashka watu latilila hata hali huisi sikenda tuwebe hata kama hali chenda chi salamu alaykum habari hali barabara lasiri tukilile katika ibada rudile manashka watu maskini kuyepeke siku hizi zote hata weka tu yangu moi kama hali niwe ni mtu na mtu mujitu na ni manashki yepeke ena mnangale tujisi shingira ndani shingiro manashki jiweka hijabu shirika rubuye tawana anakoza kaije jisi manashki oyo kamuza hali nangala atachimona ndirani manashki shifungura manashki haba haba jisi nini mpaka akhiri chenda chineta kuja chineta hii kila kitu akhiri shetani tuweka kazina watiweka kazina manamke shishika mimba manamke shishire mimba manamke chizala manamke kuzala baada wakati chenda shetani oyo chimilila mambie ni mtu abidi isa tena ni shida za kupata watu wote yashikasa fanyai endra tarachijana ichi chuble chishtara chenda nacho madurini chichubla chichizika mambie manamke oyo sudakendra shadiri latanene kulangalile chipeshe madurini chenda chichubla baada kichubla shetani akochimilila wah uje mama uje uko naye mara yuko kwaye na kuije khairi naye ruda muble takozistirishie jabu hizi chiruda naye taratibu jikharija mbujaze wa ile baada wakati chenda chimrosa moyo na kulota mambie nazo habari we mbujo uje waliko mublele baada ya kufanya zina naye zazile mana na mzishe mahala fulani na mbujo ndiye mublelo enzere mzishe mahala fulani isa chenda chino na mjana pili na watatu chilota jisio na watatu na ichi jisio fijiri moyo chondoka akhiri wa munaze awaje mina muruku ya akhiri rosere manashe vitu cha bila kwa maskini maridhi filile kila kitu lakini rosere kwa file ublela sio maradhi ya ublelo kwa fanyizazina naye na mtu huyu chimaliza na mko oyo maana eze mublele na isa umingina tena ya akhiri rosere jisio rosero watatu naye chajisio bila rosero wachimtara wachenda bea tasasi kenda mpige mutawantu iyo mahala sita mbila chilawe chende shetani kirashmanya nao kap chione apa si chenda wastumba choo chipatwa manake na chijana sichoshwi chiruda wachimtara wachimtundika kakamuti jisi wachimpiga wanampiga mpika mkuraruhu na watu wote baadhi ya watu huyu wote wawene shetani chimilila chimambira mindi misababishizowe fanya zina kila chintu leo khira tukun abudirami mara moja kutumura katika kurbaisi khira mara moja tu kwa na khira kwa na kuna abudirami mara moja na kutumura ya ni mara moto au ya sulo mujitu mara moto fanya kisiku mabudirami ya ruhu chilawa hali ya kafiri shetani chimuruku. Ndio aya hiyo kama ni shetani idh qala lil insani kfur kufura abudirami mlate mujitu falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kimaliza zina chadile muntu ufanyo zina hizo husababisha moi kamujitu kishiza adhabu ishkila adhabu kwa watu chiwaona wanakurembana hiyo zina wanusu saloni wanusu saloni. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire la tazulu ummati bi khairin inshallah tuwakti hadarat tumaliza hivi bisha hii mpaka fijiri hadarat inshallah. La tazulu ummati bi khairin, ummati watakuwa nakhbata khairi ma lam yafshu fihim waladu zina, waona kupatikana wanazisi hadi lo ishtuka bizina washipatikana wanazisi fa idha fasha fihim waladu zina fa awshaka an ya'ummahum Allah bi'adabi. Wana wachimiminika wana haramu hapa wana haramu wana haramu majisi hapa huko adie mujitu mara ishkiza adhabu kwa halika ni khatari. Ayu alahbabu fillah nubakamu watu latano kasamukewe nzere ingie kakazina amu manashke kamu latoa kurodoa kasa nzere dirkilila kazina ni khatari lazima sababu hizo hureto kaimahima inshallah. Sababu ni mujahara bidhunub, Uyufanyize na unafanya uhatana izuberu huye unaenda kuzuba uyu nafanya mujahara mudaru turuko khabardari huwa ni sababu uyufanyize na mingine naye wae na kenda fanya. Sababu nyingine ni kuwa na umenza mmovu. Mara manake tukuwa na manake menza mmovu takhambia ya akhi mjana uje ninaye chekenda kubasharata khair nawe chilawe chibasharata ni hatari yalla takaenda wao watakiingia katika zina. Sababu nyingine ni mtu kutumia mukhaddirat, ni doroga, ni khamri, ni nini, yalla takaenda kumiminika katika zina. Sababu nyingine ni mtu chisa kuhafidha matoi, kila mara manasho pisire na mnangala pisire nyingine na kupeleka matoi hapa. Sababu nyingine ni kwayo wake na wabli kudangamana jisi khabardari mahala sikizi tunakuona wewe tena ni matezo hiyo manasho poi ila kwa wewe akinafanya matezo ya wake na wabli anateze pamoja wanatezea kistero hoji sio mama hapo mtamana yeye atafanya naye balani inakena fanywa zina. Sababu nyingine ni kuwayo suubatu zawaj, iyo kulora ile nzito mjana kabla lazima toma elfu kadha toma elfu kadha, chiwayo harusi ile nzito zina huwa sahali, na chiwayo zina iwe harusi ya sahali mjana sallallahu alaihi wasallam ndio mpeni kujemeni mahari sahali harusi hafifu mujitu tabaraka. Isa na sababu nyingine ya mizina ni alkasiyatul ariyat, wanashike kuvala wao vete zikuo ziwaambete zinini kila kitu wanakuvuta watu katika zina. Manashike kula madirani mzimai maudhi mzimai maite takenda kupeleka katika haramu. Akhiri kumaliza niyo itakishtomolo katika salama na haraka kama izia wanashiriku kwa wanakulata zina wake kwa wanakuije wa mbele kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele tuyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyo adhabu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili wazee kufanya sahali harusi kufanya sahali mjana sandikoa cha $1000 $5,000 mara nyingine lete wanashike wa muhini wanajaribu wanapohapa weshka sasa munda uilazira hapo wote wasafiri jirani nsizi la zile zote ile mtu zote la kizura na mashtero wote kila kuloa watu muhini atakujani isanaye kujana muhini na ene mnoinani tayari kuna mdandirani unapo mdirani ondirani awa wengine na watu kugaza wanatakero dirani mtu takuyo bashata naye maketa mlato kana fanya naye zina lakini fanya sasa lazima sababu ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj wa hafidha ma toyo yuzawaji na farji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Hadi kukhadira kuvunda nguvuzo vunda kasaumu chimaliza moi katika sababu sura wawe kuondoka na zina chimbele meza sura tukupeleka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala takhurudoka mujitu tuawe tena tunafanya mizina mijawabu takhurudoka mujitu Subhanahu wa Ta'ala kasa mawaidha mingi kasa ruda ka mujitu Subhanahu wa Ta'ala rangala khatari ya mulo rangala khatari ya adhabu. Sheikh na kama salwa إن شاء الله Mungu Subhanahu wa Ta'ala natahafidha ya ahbabu fillah maradhi kama aya nyingine leo mtu ajali kwa mtu na manashikia mtu na anafanya jawabu zimrudishi mujitu hata kama yeye darbati aladabu tunombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chirongolela wana wetu insha Allah Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chirongolela wajana wetu insha Allah Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala chirongolela wazee wetu na faisahali harusi wajana sawa patakulola insha Allah Ta'ala kaandia sahali tamrudisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما، اللهم ردنا الى دينك ردا جميلا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد.